Kwa hatua kubwa ambayo umeifanya siku ya leo. Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Na kwa takwimu tangu uingie madarakani sasa, ni mwezi Januari ndio ulianza kazi rasmi. Je, una mambo gani ya kimkakati ambayo unataka kuyasema Watanzania na kanisa la Mungu liweze kujua ni mambo gani muhimu ambayo unataka kuyasimamia hasa utapoanza shughuli ya Baba Askofu Mkuu?
Mambo ambayo nataka kuanza nayo tayari nimeshatoa dira, na hiyo dira inaitwa For You, ambayo ndani yake kama kanisa tunataka kuhimiza mambo ya umisheni na uinjilisti. Lakini sio hivyo, tuna dhamira safi sana ya kutaka watu wawe na uaminifu na uadilifu, kwa sababu bila hivyo hatuwezi kufika. Na sio hivyo tu, lakini pia tuna dhana ya uwajibikaji na uwajibishwaji kwa wale ambao hawatakuwa tayari kufanya hivyo. Lakini pia tunataka tuinue uchumi kwa kupitia watu wetu sisi, tusiye tegemezi, kwa sababu tuna watu wa kutosha na Mungu ameibariki nchi yetu ya Tanzania. Kutakuwa kuna hali ya uchumi na uchangiaji. Hayo hasa ndio ambayo nimekusudia na wenzangu kuyafanya katika nchi yetu hii ya Tanzania kupitia kanisa letu la FPCT.
Sawa sawa. Na ile dhana ya kusema kwamba tutegemee tu watu kutoka nje, kutoka Marekani, kutoka Sweden au wale wa missionary kusapoti kanisa, je, unadhani ile dhana inaweza kuwa na nafasi hasa kwa kipindi chako?
Dhana hiyo sio mbaya, tunaweza tukategemeana, lakini hasa tunataka tujenge ile dhana ya kujitegemea sisi wenyewe. Ukijiwezesha mwenyewe, mtu akija kukusaidia huwezi kukataa, lakini jambo lolote lazima wewe mwenyewe uanze. Hatutaki ile kukaa tegemezi, unasubiri kusaidiwa kila kitu. Hiyo kwa kweli haitakuwepo. Sisi tunaweza, Mungu ametupa neema, Mungu ametoa elimu kwa watu, ametupa ardhi safi, watu wenye akili. Kwa nini tubaki kila siku tunategemea mtu mwingine? Lakini hao wenzetu tutasaidiana. Lile ambalo sisi tunalifanya, basi wakiingia katikati pamoja na sisi tunafanya pamoja nao.
Kuna ile dhana ya sasa hivi ambayo imeikumba sana kanisa, wanasema kanisa, the church is growing in terms of number but not in terms of spiritual, kwamba kanisa linakuwa kwa idadi ya kuongezeka lakini sio kiroho. Na wewe sasa unasemaje kuhusiana na hilo?
Mambo ya kiroho ni vita. Kanisa tutahimiza sana kumwomba Mungu na watu wakae sawa sawa, kwa sababu haya ni mambo ya vita. Shetani afurahii sana kuona watu wanamuishia Mungu. Kwa hili ni jambo la kiroho, ninaamini Mungu atatusaidia.
Baba Askofu Mkuu, una ushauri gani hasa kwa kanisa la Tanzania pamoja na watu wote wa Tanzania kuhusiana na uchaguzi ambao utakuwa hivi karibuni tu mwezi wa 10 Oktoba?
Swala la uchaguzi sio la kanisa, la watu wote wa Tanzania. Kwa hiyo tunataka tuwahimize Watanzania, kila mtu ajue ni wajibu wake kuingia katika uchaguzi, na ni wajibu wake na ni haki yake kama Mtanzania kumchagua kiongozi anayempenda. Himizo langu ni kila mtu awe tayari kwa ajili ya uchaguzi na tujiepushe na mambo ya vurugu ambayo hayatakuwa na maana. Vurugu zimefanya nchi nyingi sana zimekosa maendeleo. Vurugu zimefanya nchi nyingi sana zifike katika hali ya tabu na mateso. Lakini sisi kama kanisa tunahimizana na kama Watanzania tufanye uchaguzi kwa amani na utulivu.